Gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle SHAMTE.
Yep.
Ayayayay, Uncle SHAMTE ameweza kuwachana watu ambao wanasema amemuoa Mama Dangote kwa tamaa ya pesa.
Okay.
Yaani ni kwamba pesa ndio imempeleka kwa Mama Dangote. Right? Kama Mama Dangote angelikuwa kapuku, asingekuwa na pesa, Uncle SHAMTE tusingemuona pale.
Asingekuwa na pesa. Yep. Kwa asingekuwa pale kabisa.
Asingekuwa pale kabisa. Unaona bwana.
Yep.
Sasa kitu ambacho Uncle SHAMTE bwana kakifanya ni amezungumza hivyo kupitia pesa ambayo alikuwa Rayvanny anamwagia Mama Dangote.
Yep.
Nadhani tumeshakuletea hizo video, tumeona madola mengi sana ambayo Rayvanny ameweza kutoa kwa Mama Dangote.
Pesa nyingi sana.
Unaona bwana. Sasa Uncle SHAMTE bwana ikabidi aweke neno kwamba mnaosema mimi nimemuoa Mama Dangote kwa sababu ya pesa, kwa sababu yani baada ya Rayvanny kuwa amemwagia hivi Mama Dangote mapesa mapesa mapesa, Uncle SHAMTE akasema Rayvanny, utasikia watu comment wanasema umemuoa Mama Dangote kwa sababu ana pesa.
Yep.
Anasema sasa mnataka nikamuoe muuza vitumbua eti kisa niogope comment za watu?
Kwa mimi nani ase comment zenu? Ni muuza vibumunda. Mimi kabisa. Kwa maana yake yeye mwenyewe anafurahia maisha fulani hivi
Kwamba ya nimekuja hapa labda sababu ya pesa.
kwa sababu ya pesa.
Unajua sometimes lazima ukubali.
Wewe jiuze, mtu anakuja na dola kama hizo. Unajua ni nyingi sana zile. Dola 100 100, tufanye hata kama zipo 40 zile, maana yake ni dola 4,000. Kwa hiyo dola 4,000 mtu anakuja anamletea Mama Dangote. Kama ziko 40 zile, kama noti moja ni 40. Kama ziko 30 dola 3,000. Kama ni 20 basi ni dola 2,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Unaona sasa ni umepumzika tu, unaamka tu asubuhi unatoa zawadi kama hizo tatu. Milioni kadhaa. Yaani unajua Uncle SHAMTE utasema hapa tayari alafu tumeshakula. Ni kunenepa tu yani wazi kabisa.
Unaona, hebu tuangalie hapo video ambayo Uncle SHAMTE kaweza kuiposti.
Mama mtachema.
Vitu gani wewe?
Wasafi already know.
Dola. Na
Ukazipima zikafika.
mimi nikienda mimi dola 1.
Mama Dangote anaokota dola 100 100. Basi kuna mtu utasikia eti oh, wewe Lei, hujai kusoma hizo comment. Wewe umemuoa Mama Dangote umefuata pesa tu. Sasa mbona watu wanauza viradu wapo, wewe uende kuwaoa? Au sio?
Uncle SHAMTE.
Wewe ndio ukachukua muuza babu munda kisa kuogopa comment za watu. Mchezo si umeuona huu? Mama Dangote anahesabu hela.
Naokota hela. Mpaka pochi naiona nzito jamani.
Bahati iliyoje.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Uncle SHAMTE akaja akasema birthday gift zinaendelea kumwagika kutoka kwa vijana wetu wapendwa. Mungu akujalie pale alipo pale ulipopunguza paongezeke maradufu zaidi. Anasema my wife happy birthday. Anasema Mama Dangote I love you. Asante sana Rayvanny, shukrani sana kwa sababu ile pesa imeingia kwenye familia.
Yeah. Kwa hapo wanaanza kujadili, wanaanza tuifanyeje?
Imeingia kwenye mikono ya Mama Dangote, lakini kichwa cha familia ni nani? Uncle SHAMTE.
Ni Uncle SHAMTE. Kwa hiyo unakuta ndo aga anakaa na kadi za benki, si nini, yani vyote aga ndo anakaa navyo. Kwa hiyo pesa imeshaingia kwenye familia. Watu wanaamka tu asubuhi asubuhi tu nakula maisha haya ndugu yangu.
Of course.
Unasikia una.
Unapoambiwa tafuta hela, ndio hivyo.
Kwa hiyo maana yake yani mtu anajikuta hana hata shida yoyote. Yaani unajua pesa zinaongeza. Ndio maana juzi kwa nasema kwamba Mama Dangote pesa yake hata kugusa pesa yake ile ambayo hata kwenye account huwa ni kazi sana. Kwa sababu kila kukicha surprise zinakuwa ni nyingi. Unaona kama hapa sasa hivi mtu analetewa zaidi ya milioni, ni milioni nyingi sana, mimi siwezi hata nikakadiria, ni milioni nyingi. Yaani si kuanzia milioni 2 kuendelea. Umeona? Wako vizuri sana.
Wako vizuri. Huyu hapa sawa kwamba anko, ujue wewe ni Mswahili sana. Anko kweli Mswahili bwana?
Yeah. Juaji sana.
Kwa sababu kwamba anasema Rayvanny ana hela nyie. Hivi ni shingapi hiyo? Uwi, Makonde hana pesa ise.
Na wote watakuwa na pesa. Yaani kama ukiona Rayvanny ana pesa hivi basi na Harmonize pia ana pesa. Kwa sababu wanafanya kazi wote, wanajituma, ni wapambanaji, mziki ni ule ule, Rayvanny anaimba, Harmonize anaimba, kila mtu ana mashabiki zake.
Yeah.
Na kwa hiyo maana yake wote kama ni pesa wanapata. Mimi naamini kabisa Konde Boy wakina Alikiba, wasanii wote ambao wanafanya kazi Wanapata pesa. Muziki unalipa, muziki unalipa.
Kwa juhudi. Yeah.
Wakwambia tu kikubwa ni kufanya kazi kwa juhudi, kuwa mbunifu, nifanye nini, mashabiki zangu wanataka nini kwa sasa hivi, ubadilike uendane na soko, alafu muombe Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Mafanikio yapo tukifanya kazi kwa bidii. Ndio maana mshikaji tunaona anatoa mapesa, yani kutoa, unajua unafikia hatua kutoa milioni 10, milioni 2, milioni 3, milioni ni kawaida tusema, sasa milioni hii kawaida tu kwa sababu nina labda nina milioni 900 ndani. Kutoa milioni 5 mbona kawaida sana tu, yani unajua zile au nabii moja kutoa milioni 10 kawaida. Umeona? Kwa hiyo juhudi zinalipa.
Huyu hapa sasa kwamba kama mama yake mzazi yupo hai, unaweza kukuta hajui hata dola zinafananaje. Jamani.
Watu wana mambo.
Jamani, yani yeah.
Tayari.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba wewe unajua kwamba wewe unajuaje? Sasa kwamba kabisa yani da sijui umejuaje. Kwa sababu kwamba hebu twende kule nyumbani kwao Mbeya tuone kukoje. Sababu nasikia mama yake mzazi hapendi kamera na mitandao. Anasema ni mama wa kanisa sana, lakini tutaona hata nyumba kama ameshamjengea mama yake.
Uende Mbeya. Tunataka twende huko Mbeya.
Huku kote ili uje
Uje upate pa kuongelea tena kwamba si anagawa pesa hivi, si nini nini, imekuwa imeenda karudi. Au maisha ya mtu msiingilie bana, muache.
Sasa kwamba mama yake hashoboki na hizo hela za mwanae, ameridhika na maisha yake. Kuna gari alimnunulia lipo tu kalipaki, hata muda wa kutembelea hana.
Okay. Gari jipya.
Gari jipya.
Mama anaogopa au?
Lakini anasema kuna gari lipo ameshamnunulia lakini hajawahi kulitembelea, limepaki tu. Hao ni majirani wa Rayvanny.
Wanaliona gari. Yeah, of course hawezi akamwacha. Usema tu Rayvanny ni yule mtu ambaye hana yale mambo ya kujitangaza. Unafikiri mtu mwingine ile gari kama vile angekuwa kwanza angetangaza mama anamuonyesha si nini nini. Kwa sababu hata mamake Diamond na mamake Rayvanny mimi sijawahi kumuona kwa sura kiukweli. Mamake Rayvanny mimi sijawahi kumuona kwa sura, lakini mamake Harmonize, mamake wazazi wake Mbosso, yani kuna wengine tunawafahamu, lakini kwa nini wa Rayvanny huenda pia ni maisha ambayo ashajijengea kwamba mimi sitaki mambo haya mtandaoni, mimi nataka niishi maisha haya.
Yeah. Nataka niende njia hii.
Ni kweli.
Wasa kwamba wasanii wa Bongo wachache sana wanawapenda wazazi wao. Sijui ni kwa nini aisee.
Kwa hiyo umeshaona kwamba hampendi mamake.
Ampendi mzazi wake.
Tayari.
Umeweza kwamba unaona sasa hawa wasanii sijui wana masharti ya waganga. Pendi wazazi wao. Mwa Diamond anaishi na mama yake fresh.
Tumeshati waganga. Mbona ipo au naye naye anasema mzee Abduli ni babake amkataa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia, kwa hiyo na nyewe mle mle mzazi.
Kwa mle mle ni mzazi.
Isipokuwa tu jeshi
Huyu hapa anasema kwamba ni mama anayemcha Mungu sana, hataki hela za anasa, anatafuta zake.
anapambana.
Jamani.
Sasa jamani, anasa kazi ni kazi.
Kwa sababu kwamba acheni Paula ampende tu huyu kijana.
Kijana ana pesa.
Kijana ana hela, ndio maana ka Paula kameng'ang'ana.
Nafikiri kamuelewa sana kijana.
Sasa kwamba umeona yani Paula anajua kinachomdatisha kwa Vanny Boy. Kwa sababu kwamba kabisa hata ingekuwa ni mimi hapa sichomoki. Naolewa kabisa. Kwa sababu kwamba kwa kweli anasema kwamba kwa kweli aisee, hata ingekuwa ni mimi ndo Paula ningefanya hivyo hivyo, ila ningekuwa Kajala nisingemruhusu mtoto wangu afanye hili. Kwamba angekuwa Paula lakini angekuwa Kajala.
Angekubali. Asingemruhusu mtoto wake afanye hicho kitu. Haya bana.
Watu wanahisi Paula kwa Rayvanny pia amefuata pesa.
Ya, mara nyingi watu wanasema hivyo, wanaumia. Wanasema da se yani alafu ni jana nilikuwa nasoma kuna comments nilikuwa nasoma, wale wanasema kwamba hivi yani mimi nipo kuna hangaika, mimi na umri kama wa Paula nipo nahangaika na mtihani ya chuo, lakini kenzangu kanakula bata Zanzibar. Yani mimi bora tu na mimi ningepata hata msanii maisha ingekuwa burudani. Sasa kumbe kuna watu wengine wanamtamani Paula, maisha ya Paula yale ya ambayo anakula bata, anapambana na mtihani si ya chuo huko. Nasema ningekuwa tu na mimi kama Paula tu, lakini ndio hivyo, huwezi kuwa kama Paula.
Kweli.